Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Lela Mohamed Mussa amewataka wanajamii kuwa na utamaduni wa kusoma vitabu ili kufikia lengo la kupata elimu iliyokuwa bora. Ameyasema hayo katika maonyesho ya kusoma vitabu ikiwa ni shamra shamra ya siku ya kujua kusoma na kuandika yaliyofanyika Maktaba Kuu Maisara. Amesema serikali imetangaza elimu ili kuhakikisha wananchi wake wananufaika kwa kupata elimu na kufikia malengo yao waliojiwekea. Aidha, amewataka Bodi ya Huduma za Maktaba kutanua wigo ili kuhakikisha huduma za maktaba zinapatikana katika mikoa tofauti.
Lakini waombe watendaji na wajumbe wa bodi ya shirika hili la maktaba wafikirie kutanua wigo zaidi. Sasa ni muda kila wilaya kuhakikisha tunaweka huduma hizi za maktaba ili kuweza kusogeza kwa wanafunzi huduma hizi muhimu ambazo zipo. Kama ambavyo nilisema, kilichomo humu ndani kinatosha kwa mwanafunzi kujifunza. Ulimwengu huo utandawazi, mbali na kuwa na mwalimu darasani, lakini wanafunzi wanatakikana wajiongeze. Kujiongeza kwenyewe ni kwenda kusoma vitabu mbalimbali kwa ajili ya kuongeza taaluma yao katika elimu. Shehe ambaye ametusomea Qur'ani hapa tumeona aya ambazo kasoma, ndio amri ya mwanzo iliyokuja katika ulimwengu huu. Wengi wetu wote hapa ni Waislamu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amri ya kwanza aliyoshushiwa aliambiwa soma. Ina maana pana sana kwa sisi ambao ni waumini. Ina maana ya kuwa elimu ndio kila kitu katika maisha na elimu ndio mwongozo wa maisha yetu, na ndio maana mtume wetu aliletewa amri hii. Kwa hiyo ameletewa yeye, lakini inatugusa sisi moja kwa moja. Kusoma, sehemu pekee ya kusoma ni sehemu hizi za maktaba ambapo tafiti na vitabu mbalimbali vinakuwepo.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Bodi ya Huduma za Maktaba, Ulfat Abdulazizi, amesema lengo la maonyesho hayo ni kutangaza Bodi ya Huduma za Maktaba.
Madhumuni hasa ya kufanya onyesho hili la huduma za maktaba ni kuitangaza bodi yetu ya huduma za maktaba kwa kutoa picha halisi ya kazi ambazo tunazifanya, lakini pia kuwaonyesha rasilimali zetu ambazo tunazo ili muweze kuzifahamu na tunavyozitunza kwa ajili ya kizazi kijacho. Lakini pia onyesho hili ni kwa ajili ya kuwajuza programu mbalimbali tunazoziendesha kwa kila rika. Kama ulivyopata maelekezo, kuna programu kuanzia watoto wadogo hadi watu wazima. Lakini pia kuitangazia jamii uwepo wa vitabu mbalimbali pamoja na vitabu vipya pamoja na huduma mbalimbali za mitandao ambazo zinapatikana katika maktaba yetu kuu. Lakini pia miongoni mwa huduma zetu ni kupokea mapendekezo na michango kutoka kwa wadau wa elimu juu ya kuboresha huduma zetu. Kwa hiyo tumeona tufanye onyesho hili, wageni watakaokuja, tutakaoalika, watakaokuja kuona shughuli zetu wataweza kutushauri nini tufanye ili tuweze kupiga hatua nyingine.
Siku ya kujua kusoma na kuandika huadhimishwa kila ifikapo tarehe 8 mwezi wa 9 kila mwaka.